Wazazi wenye watoto wa form 4, wa form 4 tunataka wahamie hostel kuanzia kesho, mwisho tarehe 25 mwezi huu. Kama hataki amchukue akamfanyishe private candidate. Na wale wote ikifika tarehe 27 hawajahamia hostel, peleka barua kwa afisa elimu, jina la mzazi na jina la mwanafunzi. Mimi nitaitisha mkutano hapa tarehe 1, katimuana kivumbi hapa tarehe 1, mimi nitarudi hapa. Hayo ni maelekezo, uwe unataka uwe hutaki. Form 4 wote wote, awe mwanaume awe mwanamke awe na jinsia mbili, hostel. Kwa sababu sasa tumeanza kuleana. Kama pili unachagua mzazi, mambo mawili. Kama hutaki mtoto wako ahamie hosteli, tutakupa uhamisho. Lakini kama nikija hapa tarehe 1 mtoto hajahamia hosteli, utapata shida. Sio kwamba nakutisha, nasema kabisa utapata shida sana. Wewe pamoja na mwanao utapata wakati mgumu sana sana. Kwa sababu gani? Mheshimiwa Rais hawezi kuleta hapa pesa alafu mtoto wako anatuletea zero, anaruka ruka huko na bodaboda, anaolewa. Lakini jambo jingine, afisa polisi kata OCD uko wapi? Afisa mtendaji, afisa elimu kata yuko wapi? Uko wapi? Wananchi wote waliopangisha wanafunzi watoe notes kwa wanafunzi, hamna kumpangisha mwanafunzi. Fanya mwambie polisi kata, mzazi yeyote aliyempangishia mwanafunzi ampe notes haraka, la sivyo kamata rete, tunamfungulia kesi, amemtorosha mwanafunzi, anaishi naye nyumbani kwake, akampangisha. Umeelewa? Lianze haraka sana kuanzia kesho, polisi kata, hakuna kumpangisha mwanafunzi. Na nitakukamata, nakwambia, nitakukamata. Si nimekamata pale mwenyekiti wetu wa chama Homboza, nakukamata. Sasa kama nimekamata mwenyekiti wa chama utabaki salama. Nitakukamata mamangu mzazi, nitakukamata. Kwa sababu gani? Watu wanapata zero, nasikia Wazaramo tuna utamaduni wetu, na utamaduni wetu tumeweka hela zetu hapa. Mheshimiwa Rais kaleta pesa, Mheshimiwa Rais analipa walimu hela, Mheshimiwa Rais anajenga shule, anajenga hostel. Kwani mnafikiri sisi tuna hela? Mimi nimekamua watu wangu, tunaleta mchele kilo 100 hapa. Tukigawana sisi hapa si ni sherehe? Tumenunua magodoro tunaleta hapa, alafu wewe tuletee mzaa. Ndugu yangu, gharama ya shule ni nzuri sana kuliko ya kupanga. Lakini pili, mwanao una uhakika leo amelala shule, akilala mtaani inawezekana siku hiyo hajalala nyumbani, ameukuyo yuko Chanika. Mama niko leo mama, unaweza ukanipigia simu usinipate, tunasoma tuna discuss na wenzangu. Kazima simu, yuko kwa mchepuko. Mwanao anamiliki simu ya milioni 1, hata umuulize mwanangu ametoa wapi simu, umuulize asikuletee hela ya sukari. Sasa ndugu zangu, sisi Kisarawe hapa Mheshimiwa Rais amejenga shule 132 za sekondari 32. Kwa nini mwanao uhangaike, anasoma anaferi na we upo? Kwa hiyo mimi najua uchungu wa mtoto. Hakuna mzazi ambaye yuko hapa. Mimi pale kila siku wanafunzi wanakuja wana mimba, mzazi analia. Na nyie mtu akipewa mimba mnakuja kwa DC mnalia, mwanangu mimi sina uwezo, nimeonewa, sisaidiwi. Hivi ukishashika baadaye mnaitwa huko unapewa 100,000, pyu umetembea. Ukimuuliza mzazi, mwanao anasema DC mimba haionekani imetoka, sasa mimi nifanyeje? Sasa unaniuliza hivi, muulize mwenye mimba, ulivyokuja na unavyojibu tofauti. Na nyie baadhi yenu mkishaona hela basi kabisa umwele. Sasa nyie mtakaje? Wakitangaza nafasi za jeshi, za polisi, za JKT, uhamiaji, tena mnakuja pale, mwanangu amekomea form 2 nisaidie. Form 2 unaajiriwa na nani?
Matokeo yake mnalalamika, wanachukua watoto wakubwa, sisi hatusikilizi. Au wakubwa wamezaa kweli, hao wamekuwa kokoto nchi nzima. Kwa hiyo mimi ndugu zangu, sasa hivi Kisarawe inaenda kubadilika, na nyie Mungu amewajalia wazee, mnaenda mna umri mzuri. Lengo letu ni kutaka tuone Kisarawe sasa hivi na sisi wanafunzi wanafaulu, tuna mazingira mazuri, upepo mzuri, yaani tuna sababu ya kila sababu wanafunzi kufaulu Kisarawe. Na mimi siwezi kuongoza wilaya ambayo tunapata zero, na Mheshimiwa Rais ametupatia hii kazi kuhakikisha kwamba moja ya vipaumbele, miongoni mwa vipaumbele vyake ni elimu. Diwani anakujaga pale, jana ameshinda pale kwangu DC, shule zangu tuna zero, naona aibu.